Gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa media yetu popote ulipo, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Picha linaanza, vijana wauza madafu wanaalikwa Ikulu na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, siku ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliandaa futari na kuwaalika watu mbalimbali, lakini pia vijana wauza madafu walipata mwaliko wa kupeleka madafu Ikulu, na ilikuwa wengi wao wakizungumza ndiyo mara ya kwanza kuingia Ikulu na kupeleka madafu. Kijana Samueli ambaye alikuwa ni wa kwanza kuonekana akihojiwa baada ya vijana hao kuonekana kwenye magazeti, lakini kijana Samueli alipata nafasi ya kuhojiwa na Clouds Media. Kijana katika mahojiano yake alielezea namna alivyofuatwa na kupewa dili la kupeleka madafu Ikulu, lakini pia baada ya hapo ni kitu gani alikipata. Baada ya kijana huyo Samueli kuhojiwa, kijana alipostiwa sana kunako mtandao wa X ambao zamani ulikuwa unajulikana kama Twitter, watu wakisema kwamba hawa hawakuwa vijana wa kawaida, hawa ni usalama. Kama unafahamu, kuna zile stori ambazo zipo nyingi mno. Kuna baadhi ya maeneo wale wafanyabiashara ambao wanauza maji, wengine wanafanya biashara zao ndogo ndogo, utasikia kwamba hawa ni usalama. Hivyo baada ya jamaa kuonekana wakiwa wamepeleka madafu huko Ikulu, watu wakaanza kusema kwamba hawa jamaa ni usalama. Kwa upande wake Samueli anasema hakutegemea kama ipo siku ataingia Ikulu, na hata alivyoingia hakujua kama rais angekuja upande ambao wamesimama wauza madafu na kuwasalimia. Alizani labda kuna mtu angekuja na kumchukulia madafu, lakini Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alikwenda yeye mwenyewe kuwakaribisha. Samueli akielezea experience yake ya kuingia Ikulu ilivyokuwa. Lakini kilichokuja kuwashangaza ni kwamba katika picha ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameonekana akiwa na vijana wauza madafu, ni kwamba huyu kijana Samueli alikuwa hajaonekana kwenye hiyo picha, lakini kijana Samueli anaonekana akiwa amefuga nywele na vijana ambao wanaonekana kwenye magazeti wanaonekana ni vijana ambao nywele zao ni fupi. Watu wakaanza kujiuliza kwamba inakuwaje tunaona ambaye anahojiwa ni huyu na sio wale ambao wameonekana. Lakini Samueli anasema walikuwa wengi, yani sio wale tu ambao wameonekana kwenye picha, bali walikuwa wengi. Lakini kijana Samueli anasema kwamba pesa ambayo walihaidiwa kulipwa ilikuwa ni tofauti na ambayo walilipwa, maana ilikuwa ni pesa nyingi na ilimwezesha kulipa ada chuoni. Jamaa anasoma NIT, lakini pia alilipa kodi na kununua vitu vya ndani. Na ni Bwana Samueli akielezea kufunguka kuhusu kiasi cha pesa ambacho alilipwa na namna alivyokitumia baada ya kwenda Ikulu kupeleka madafu. Lakini pia kijana Samueli ambaye alimalizia kwa kusema ya kwamba yeye ni mwanafunzi wa NIT, lakini pia anauza madafu na ametokea kwenye familia yenye hali ngumu kiuchumi, hivyo inambidi apambane kutimiza malengo yake, na yeye sio usalama kama watu ambavyo wanasema. Yaani jamaa amezungumzwa kwamba huyu ni usalama. Samueli akijibu kuhusu tetesi za yeye kuwa ni usalama, lakini pia amefunguka kwenye video ambayo amehojiwa na Clouds Media ya yeye kwenda Ikulu, hali ilikuwaje kwa ndugu jamaa na marafiki zake. Mwamba anasema baada ya kurejea kitaani wakaanza kumuhisi kwamba yeye ni usalama, hivyo wengine wakaanza kumuogopa jamaa. Lakini haijawa hivyo kwa kijana Samueli peke yake. Moja kati ya vijana ambao wameonekana kwenye picha na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kijana ambaye alivaa kikofia fulani hivi, mwamba mwenye mwili fulani unaonekana wa mazoezi, naye amehojiwa na kuelezea namna ambavyo watu wanamuogopa mtaani. Mwamba anasema baada ya kufika tu mtaani siku ya kwanza jana akaonekana akiwa Ikulu, basi watu mtaani wakaanza kumwogopa na kudai ya kwamba mwamba ni usalama. Kijana huyu mwingine ambaye ni muuza madafu ambaye alipeleka pia madafu Ikulu, anasema watu wananiogopa.
Anasema nimenunua kitanda sasa nitalala juu, yaani pesa zake kijana amechukua kitanda. Huyu ni mmoja kati ya vijana ambao walipata nafasi ya kwenda Ikulu ya Rais Samia kwa ajili ya kugawa madafu. Huyu jamaa yeye anaitwa Barnaba Alexander. Amedai kwamba suala la kuingia Ikulu na kukaribishwa na Mheshimiwa Rais Samia ni jambo ambalo hawezi kuja kulisahau katika maisha yake. Amedai kwamba mtaani kuna baadhi ya watu wanamuogopa wakidai ni mtu wa usalama na kuwa alipata nafasi, kwamba mtu ambaye anaruhusiwa kuingia Ikulu watu wanaamini ya kwamba atakuwa ni usalama. Amedai mtaani watu wanamuogopa, anasema anaona picha mtandaoni na comment kwamba ni usalama, sio kweli. Mimi ni muuza madafu na nipo hapa kwa miaka 4, amesema Barnaba. Lakini ameongeza kuwa hata mtaani kwao vijana wanamuogopa, lakini kwake anamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuwapa nafasi ya kuingia Ikulu, lakini pia kwao ilikuwa ni fursa kubwa ya kibiashara. Lakini ukipita kwenye mtandao wa X Twitter, wanaamini ya kwamba vijana hawa watakuwa ni usalama. Ni stori kubwa mno, lakini vijana wanasema wao sio usalama. Lakini pia kijana huyo ambaye anaitwa Barnabas, kama nilivyokuambia, ni kijana ana umri wa miaka 23, anatoka kijiji cha Songambele wilaya ya Buhigwe mkoani Kigoma, ambaye kabla ya kuuza madafu alikuwa ni mlinzi na mwenzake ni Isaya Petro mwenye umri wa miaka 30, na kwa sasa hapa Dar es Salaam wote wanaishi Kigamboni na kufanya shughuli zao Masaki. Wawili hao wamesema endapo itapatikana fursa ya wao kuwa askari na kama itampendeza Rais Samia kuwapa kazi hiyo, wapo tayari kulitumikia taifa kwa kuwa ni kazi nzuri na wanaipenda. Na wamesema unapopewa jukumu la kuifanyia kazi nchi huwa ni neema. So vijana hao wanatamani Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aweze kuwapa nafasi ya kuwa polisi. Ni kazi ambayo wanaipenda, kama ikitokea wapo tayari kufanya kazi hiyo. Ni Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliwaalika watu mbalimbali, lakini pia vijana hao walikuwepo katika futari ambayo Mheshimiwa Rais aliweza kuwaalika pia viongozi pamoja na makundi mbalimbali. Ilikuwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 3 mwaka 2024. Baada ya vijana hawa kufunguka ya kwamba wao sio usalama, nimejaribu kupitia maoni ya baadhi ya watu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Wa kwanza anasema, akamtaji hapa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na kusema, Rais Samia Suluhu Hassan, ikikupendeza wape kazi watumikie taifa. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba kama ni wauza madafu wajibu maswali yafuatayo: dafu linaongeza nini mwilini? Ni mtu gani haruhusiwi kula madafu? La mwisho, kwa nini mkwezi dafu lake ni moja tu? Wakijibu haya basi hao ni wauza madafu kweli. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba endapo watapata fursa, very intelligent, kwamba jamaa wamesema kwamba endapo watapata fursa ya kuwa askari basi wapo tayari kulitumikia taifa. Jamaa anasema hawa vijana wako very intelligent. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba huyo jamaa anavochonga dafu najua kabisa ni komando, tulosoma Cuba tushaelewa. Lakini pia huyu mwingine anasema sasa yule mwanafunzi wa NIT aliyekuwa Klaus na Mwijaku ni yupi kati ya hawa wawili? Kiufupi hayupo katika vijana hawa, lakini wanadai ya kwamba walikuwa ni vijana wengi. Lakini pia huyu mwingine anasema tatizo la Watanzania wengi ni kuamini kuwa hii nchi ipo katika usalama mkubwa sana kiasi hadi askari kujifanya wawe wauza madafu. Hii ni zana ya uoga wa mawazo, kujifanya kila kitu tunajua sisi. Kiufupi hao sio wauza madafu haswa. Lakini pia mwingine anasema ya kwamba kuuza madafu, nani anunue madafu Ikulu? Wangetaka madafu wangechukua yote tu yale wakawapa watu wanywe, sio kwenda kuuza madafu Ikulu. Lakini pia huyu mwingine anasema hivi kweli Ikulu unaweza ruhusiwa kuingia na kisu afu haya madafu waliyakata na nini? Hebu tuacheni kidogo, tupo kwenye mfungo jamani. So watu bado wanaendelea na imani yao ya kwamba hawa vijana watakuwa ni usalama. Niliache kwako wewe, una mtazamo gani? Lakini kubwa zaidi, kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu nasi ili uweze kufahamu mengi zaidi. Mtazamo wako juu ya vijana ambao walipata nafasi na fursa ya kupeleka madafu Ikulu kwenye futari ambayo iliandaliwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Wewe una mtazamo gani kuhusu vijana hao? Lakini wao wakidai ya kwamba sio usalama. Lakini kijana Alexander Barnabas anasema kwamba endapo ikitokea fursa ya Mheshimiwa Rais kuwafikiria na kuwapa nafasi katika jeshi la polisi, basi wapo tayari, kwa sababu kuitumikia nchi ni fursa kubwa sana na wao wanapenda kufanya hivyo. Tuachie maoni yako na mtazamo wako. Hii ni Uhuru Media Online.